Hujambo mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, karibu katika kipindi chako cha Mchanjo, kipindi ambacho kitahusisha suala zima la michanjo kwa watoto, lakini pia na michanjo kwa upande wa watu wazima. Lakini na tuwasikilize madaktari hawa wana nini ya kuzungumza kuhusiana na suala hili la mchanjo kwa upande wa watoto, lakini pia kwa upande wa watu wazima.
Kwa jina naitwa Hasina Naso, ni mhudumu wa kituo cha afya Jadida. Kazi zangu ni kutoa huduma kwa mama na watoto. Leo tuko hapa kuhusiana na swala zima la chanjo. Kwanza tunatakiwa tujue chanjo ni nini. Chanjo ni kinga dhidi ya maradhi mbalimbali zinazotolewa kwa njia ya mdomoni au sindano. Chanjo ziko za aina tofauti. Kuna chanjo ambazo zinakinga ugonjwa wa surua, rubela. Kuna chanjo ambazo zinakinga kifua kikuu. Kuna chanjo ambazo zinakinga ugonjwa wa kuharisha kwa watoto. Kuna chanjo ambazo zinakinga homa ya ini, uti wa mgongo na kichomi. Vile vile kuna chanjo ambazo zinakinga pepo punda kwa mama wajawazito. Pia tuna chanjo ambayo inakinga kupooza kwa viungo, ambayo hizi zinatolewa kwa njia mbili, aidha sindano au matone kwa mdomoni.
Kwa jina naitwa Sada Saidi Ali kutoka kituo cha afya Kameni. Suala zima la chanjo kwa ujumla, kwa upande wa kina mama na watoto, upande mwingine inakuwa ina changamoto, kwa sababu wazazi wanakuwa wazito kuwaleta watoto wao kuja kukamilisha michanjo au kuja kuchanjwa chanjo zote kwa ujumla. Wanakuwa wanapeana kama propaganda, wanasema ukiwachoma watoto shindano nyingi wanakuwa watundu, hawasikii, hawazai na mambo mengine. Changamoto zinazokwaza katika vituo vya afya, mara nyingine inakuwa ni afya wenyewe au inakuwa vitendea kazi wenyewe, kwa sababu mama anakaa pengine mwezi hajaja kliniki kwa ajili ya kumchanja mtoto wake. Siku anaokuja pana changamoto fulani ya vitu fulani kutopatikana, kama kipindi hichi tulichonacho saa hizi, chanjo nyingine mnakuwa hamna, hatuna series za kuchomea. Kwa hiyo anapokuja ukamrejesha ukamwambia hapana series ya kuchomea, kwambia ndio ishapita. Kwa hiyo atajipanga tena muda mwingine, akijisikia ndo atarudi kwa ajili ya kuja kamilisha. Wengine ndo inakuwa ishakuwa sababu wasirudi tena kwa kipindi hicho. Ushauri tunaotoa katika jamii kwa upande wa kina mama, tunawataka wawalete watoto wapate chanjo kwa ukamilifu au kwa utaratibu uliopangiwa, ili watoto wapate kinga inayotakiwa, ili kuwakinga watoto kutokana na maradhi ya mlipuko, kwa sababu ukiwakamilishia chanjo, hata akitokea maradhi ya mlipuko katika jamii, itakayompata mtoto yule aliyopata chanjo na aliokuwa hakupata chanjo itakuwa ni tofauti yale maradhi.
Jina langu Zuhura Karama Saidi, nafanya kazi katika kituo cha afya Mkunazini. Chanjo ni kinga ambayo kuwa tunaweza kuwakinga watoto, vijana na watu wazima kutokana na maradhi mbalimbali, zikiwemo chanjo za pepopunda, chanjo za TB, chanjo za kukinga saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi ni chanjo ambayo kuwa huwapata watoto na watu wazima kutokana na maradhi ya kujamiiana. Kwa hiyo tunawakinga watoto kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14. Kwa hiyo tunawashauri wakina mama wawalete vituoni watoto ili wapate chanjo zao tena kwa mpangilio.
Mtazamaji wa Online TV, kama mlivyoweza kuona, hao ni madaktari wakiweza kuwakilisha madaktari wenzao kwa vituo hivi 20 vilivyopo katika wilaya ya Wete, walivyozungumzia kuhusiana na suala zima la mchanjo kwa upande wa watoto na watu wazima. Lakini pia na tukamsikilize afisa chanjo wilaya ya Wete, naye ana nini la kuzungumza kuhusiana na suala hili la chanjo, ikiwa jamii itakuwa makini kuweza kumsikiliza.
Mimi jina langu ni Salum Abed Hemed, ni afisa chanjo wilaya ya Wete. Lengo hasa kiukweli, takwimu zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wanapokuja katika shughuli hizi za kuchanja wanakuwa hawakamilishi zile dozi zao ambazo zinahitajika.
Kwa hivyo basi tumeamua kukaa ili kujaribu kuwatafuta wale ambao wanakuwa hawakamilishi chanjo na kuwafuatilia na badala yake kuwachanja. Kiukweli kama tunavyojua chanjo lengo lake kubwa ni kukinga maradhi husika. Kwa mfano kuna chanjo za kukinga maradhi labda tuseme ya rubela, kuna chanjo za kukinga maradhi ya tumbo la kuhara na mengineyo. Kwa hiyo ikiwa mtoto labda alianza dozi lakini hakukamilisha, kuna uwezekano kwamba ile kinga yake ya mwili sikamilike. Kwa hivyo mtoto huyu atakuwa yuko hatarini kwa kuweza kupata yale maradhi ambayo yanahusika kwa pale.
Mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete ambaye kwa siku ya leo ndo mgeni rasmi wa mafunzo haya ya suala zima kuhusiana na chanjo.
Madaktari wetu tunaomba mwende mkatoe chanjo kwa moyo mkunjufu, lakini kwa moyo wa furaha, sio moyo wa kununa kama ambavyo sasa tumenuna. Tunathamini jitihada zenu mnazozifanya kwa huduma ambazo mnatoa, ikiwemo na huduma ya chanjo. Sababu madaktari wanatoa huduma nyingi, lakini huduma ambazo wanatoa madaktari, miongoni mwa hizo huduma maana ni huduma ya chanjo. Sasa chanjo haiwezi kufanyika vizuri kama kuna mambo mengine huko hayajakaa sawa sawa. Sasa mahitaji ya daktari maana ni mengi. Yaani mahitaji ya daktari sio kitu kimoja, ni mengi ambayo tukishakuwa kusanya haya na hayo mambo mengine yanaweza kufanyika. Kwa hiyo tukumbuke kwamba wakati wa kuwahudumia wananchi, changamoto za hapa na pale zitatokezea, lakini lazima tuende tukawape chanjo na tuwe wastahamilivu. Kwa sababu ya muda, mimi nipende kusema swala hili la chanjo kwa upande wa baraza tutashirikiana, hata kama kuna changamoto ya hapa na pale tutatafuta namna ambayo tuweze kufanya vizuri. Sababu punde tutapata baraza la madiwani, nao waheshimiwa madiwani tutaweka kitako kikao cha mwanzo cha baraza, tukumbushane ili kuona kwamba nao tunawakumbusha swala zima la chanjo. Naomba nitumie fursa hii kusema kwamba baada ya kikao cha mwanzo cha baraza huko kwenye vituo vya afya, basi watakuja waheshimiwa madiwani, watajitambulisha, muweze kushirikiana nao na muwape mashirikiano kama vile mlivyokuwa mnawapa mashirikiano baraza lililopita.
Mtazamaji wa Online TV, kama ulivyoweza kumuona, huyo ni mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete, ikiwa katika mafunzo haya ndiye mgeni rasmi, naye akiweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na chanjo, pia kwa upande wa jamii, lakini pia kwa upande wa kiafya ya binadamu. Mimi wako ni Sada Swale Kombo, nikiwa na mpiga picha wangu Abdillah Hamadi. Usikose kushare, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika channel yetu Baraza la Mji Wete Online TV.